Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch wanacheza.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Ijumaa Kuu ni siku ambayo Wakristo duniani kote wanakumbuka kuteswa kwa Yesu Kristo miaka mingi iliyopita. Mhashamu Baba Askofu Lazarius Vitalis Msimbe, Askofu Jimbo Katoliki mkoa wa Morogoro, anadadavua kwa kina, anawakumbusha Wakristo duniani kote juu ya umuhimu wa siku hii katika imani ya Kikristo. Mimi ni Johnson James.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Lazarus Msimbe, SDS, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro.
Asante. Baba Askofu, unaweza kutuambia hususan maana halisi ya Ijumaa Kuu na Pasaka zina maana gani katika maisha ya Ukristo?
Maana kuu hasa ya Ijumaa Kuu ni kwamba Ijumaa Kuu ni siku ambayo tunatafakari juu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika tafakari hiyo, hasa ukifuatilia masomo ya siku ya leo ya Ijumaa Kuu, utakuta hasa sehemu kubwa inachukuliwa kwenye mateso, masimulizi la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na hatimaye kifo chake. Na ibada hii ya Ijumaa Kuu ina sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ni kusikiliza neno la Mungu, ikiwa ni pamoja na kusikiliza masimulizi ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na kifo chake. Lakini sehemu ya pili ni kuabudu msalaba mtakatifu, na sehemu ya tatu ni kupokea Ekaristi Takatifu ambazo zimekwisha barikiwa tangu siku ya jana, kwa sababu leo siku ya Ijumaa Kuu hakuna misa takatifu. Chanzo cha waamini wa Katoliki kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu ni kwamba kihistoria tangu mwanzo kabisa, karne za mwanzo kabisa, nyama ilionekana kwamba ni kitu cha starehe, ni starehe. Kwa hiyo kwa vile ilionekana kwamba ni starehe, siku ya Ijumaa Kuu ni siku tunayotafakari mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo si vema kufanya starehe siku kama hii kubwa kabisa tunayotafakari juu ya mateso na kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo sababu kubwa hasa ni kwamba nyama ilionekana siku za nyuma kwamba ni starehe. Kwa hiyo starehe zote si nyama tu, lakini starehe zote zinakatazwa siku ya Ijumaa Kuu, na hasa kwa sababu ya manufaa ya kiroho ya waamini. Lakini pia siku hiyo ya Ijumaa Kuu ni siku tunayotafakari juu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo alimwaga damu yake msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Kumbe kwa tendo hilo la kifo chake, kwa kumwaga damu yake, tunaona kwamba ni heshima kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu. Na ndiyo maana Mama Kanisa, Kanisa Katoliki limeweka amri zake za kanisa. Na katika amri za kanisa, amri ya tatu inasema kwamba funga siku ya Jumatano ya Majivu na usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Kwa kifupi ningeweza kusema hivyo kuhusu swala zima la kutokula nyama siku ya Ijumaa Kuu. Mfungo huu wa Kwaresma ni mfungo wa siku 40 na unaanza na Jumatano ya Majivu. Safari hiyo ya kiroho ya siku 40 inawadai waamini wafanye toba. Hilo ndio wazo kuu la kipindi cha Kwaresma. Waamini wa Katoliki wanakumbushwa kufanya toba. Na Mama Kanisa ameweka nyenzo kuu tatu ambazo zinawasaidia waamini wa Katoliki kuweza kufanya toba vizuri zaidi. Nyenzo ya kwanza ni kusali, sala, kusali kwa juhudi zaidi. Na nyenzo ya pili ni kutenda matendo ya huruma hasa kwa wahitaji na maskini. Na nyenzo ya tatu ndio hiyo ya kufunga. Kufunga kuna mambo mengi, ikiwa ni pamoja na chakula na vitu vingine mtu anavyoamua kufunga. Lakini ili mfungo uweze kuleta faida kwa muumini, ni lazima kile anachofunga au kile anachokiacha hasa katika vyakula, basi ahakikishe kama ni chakula unaacha unafunga, basi kile chakula unachofunga Wapatie wale maskini na wahitaji au watu wenye njaa, ndio mfungo wako unakuwa na faida. Kama unafunga kunywa pombe, pesa zile ulizokuwa unanunulia bia, basi unazitumia kuwapa watu maskini na wenye shida, ili na wao wayaone maisha yana maana hapa duniani. Na mfungo unakuwa na faida kwamba kile unachokifunga kinaweza kumsaidia mwingine. Lakini pia kufunga kuacha starehe. Kuacha starehe ni kwa manufaa ya kiroho. Hiyo pia ni sehemu ya mafungo, kufunga kuacha starehe mbalimbali. Tunapoelekea sikukuu ya Pasaka, ujumbe wangu kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema ni kwamba tujifunze kwamba Yesu aliteseka msalabani hata akafa kwa ajili yetu sisi. Basi na sisi tutafakari juu ya mateso yetu sisi wenyewe. Tutafakari juu ya mateso yetu sisi wenyewe na hatimaye tukumbuke mateso yanatupelekea kwenye kifo. Kumbe cha msingi sana watu tuwe wavumilivu kwa mateso tunayoyapata katika maisha yetu ya kila siku. Katika misalaba yetu ya kila siku tuwe wavumilivu kama Yesu alivyovumilia mateso msalabani. Kumbe tusaidiane pia katika mateso tunayoyapata sisi binadamu hapa, ikiwa ni pamoja na magonjwa na mahangaiko mengine. Sisi wenye uwezo tuwasaidie wale watu wenye shida, hasa wagonjwa, tuwahudumie wagonjwa ili wapate nafuu katika magonjwa yao. Tuwasaidie maskini na wazee ili na wao wayaone maisha yana maana. Huu ndio ujumbe wangu kwa wakati huu wa Pasaka. Lakini pia jambo la pili, mateso yanatupelekea kwenye kifo. Kama Yesu alivyoteseka na baadaye akafa, basi sisi tunateseka na magonjwa na mahangaiko mbalimbali. Tunatakiwa tuvumilie, lakini hatimaye tutakufa. Kwa hiyo tujiandae kwa kifo. Ujumbe wangu ni huu kwamba tujiandae kwa kifo, na tujiandae kimwili na kiroho. Kimwili, uweke mustakabali wako vizuri na jirani zako, uweke mustakabali wako vizuri na ndugu zako na familia yako. Kama kuna vitu viweke sawa, ili utakapokufa uondoke kwa amani, usiwaachie watu magomvi katika familia au katika jamii.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch wanacheza.